Msikilizaji wa Redio Vatikani, Askofu Mkuu Protase Rugambwa, katibu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, Jumatatu tarehe 9 Agosti 2021 ameongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumkumbuka na kumsindikiza Padre Raymond Saba katika makao ya uzima wa milele. Mahubiri yametolewa na Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora. Ibada ya mazishi imeongozwa na Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma nchini Tanzania. Padre Raymond Saba wa Jimbo Katoliki la Kigoma, aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kati ya mwezi Julai mwaka 2013 hadi Juni mwaka 2018, amefariki dunia tarehe 3 Agosti 2021 akiwa anapatiwa matibabu huko Rabininsia Memorial Hospital iliyoko jijini Dar es Salaam na kuzikwa kwenye makaburi ya Kabanga, Jimbo Katoliki la Kigoma. Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora katika mahubiri yake amekazia kwa namna ya pekee kuhusu imani katika ufufuko wa wafu na uzima wa milele kama ilivyoshuhudiwa na familia ya kina Mariamu, Marta na Lazaro, na Kristo Yesu akakazia na kusema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Hata katika Agano la Kale watu walichanga fedha kwa ajili ya kuwaombea marehemu wao, hali inayoonyesha imani katika ufufuko wa wafu na maisha ya uzima wa milele. Askofu Mkuu Ruzoka amesema kwamba msiba una wenyewe na wenyewe ndio hao waamini waliomiminika kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania ili kumsindikiza katika sala na sadaka ya misa takatifu marehemu Padre Raymond Saba, ili Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aweze kumrehemu, kumsamehe na kumtakasa ili hatimaye aweze kushiriki katika maisha ya uzima wa milele na Kristo Yesu. Mtakatifu Paulo Mtume alipokuwa na waga wazee wa Efeso aliwakumbusha kwamba aliwafundisha na kuwatangazia habari njema ya wokovu. Huko mbeleni anakabiliwa na vifungo na dhiki, lakini hakuyahesabu maisha yake kuwa ni kitu cha thamani sana kwake, bali ameumaliza mwendo, ametangaza na kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Padre Raymond Saba aliupenda na kuuthamini sana upadri wake, akajitahidi kuishi kiaminifu kwa kutuweka hadi kilindini. Katika kipindi cha miaka 47 ya uhai wake amewafundisha, kuwaongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu kwa muda wa miaka 18, si haba kama kiatu cha raba. Alitambua dhamana na wajibu wa padri kama mhudumu wa altari anayepasika kuwasaidia watu kukutana na Kristo Yesu katika safari ya maisha yao na hatimaye kwenda mbinguni. Ni padri aliyebahatika kutumia karama na mapaji yake kwa ajili ya kumtafuta, kumjua na kumpenda Mwenyezi Mungu ili aweze kumtakasa na kupyaisha maisha yake. Dhana ya kifo katika maisha ya mwanadamu inaogopesha, ndio maana watu wanajitahidi kuboresha afya zao, lakini kifo ni lazima. Jambo la msingi kwa waamini ni kujibidiisha kwenda mbinguni, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Waamini wajitahidi kufa na kuishi katika Kristo Yesu. Mapadri katika maisha na utume wao wawe ni vyombo na mabao ya kuwanyanyua watu wa Mungu kwa kushughulikia zaidi mambo ya kiroho ili kuwatakatifuza na hatimaye waweze kufikia heri za kimungu. Padri Raymond Saba ametekeleza wajibu wake huu kwa kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwa kutoa mafungo na semina. Kwake fumbo la msalaba lilikuwa ni jinsi ya kujishikamanisha na Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Kwake msalaba ulikuwa ni chemchemi ya wokovu unaofumbatwa katika imani, matumaini na mapendo bila ya kujitafuta. Kwa ufupi, anasema Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora kwamba kwa hakika Padre Raymond Saba anaweza kusema kama Mtakatifu Paulo Mtume, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Familia ya Mungu inamwombea Padre Raymond Saba ili Mwenyezi Mungu sasa aweze kumkirimia taji la haki na neema ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, wakati huo huo, Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi nchini Tanzania, amewasilisha salamu za rambirambi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Profesa Ndalichako amemwelezea Padre Raymond kuwa ni kiongozi aliyejaliwa karama na mapaji ambayo ameyatumia kwa kuhubiri, mafungo na kutoa semina mbalimbali. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba alitumia nafasi yake kujielimisha zaidi kwa kusoma ili kupambana na hali na mazingira yake ili dunia iweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Amewashauri Watanzania kujenga utamaduni wa kujisomea ili kupata uelewa zaidi, kuchambua mambo na ikiwezekana kuanza kuandika vitabu. Ameshauri Jimbo Katoliki la Kigoma na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika ujumla wake kuangalia uwezekano wa kuanzisha mfuko wa Padre Raymond Saba kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya Watanzania katika elimu. Naye askofu msaidizi mteule Henry Mchamungu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wakati wa ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumwombea na kumwaga Padre Raymond Saba kwenye makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Kurasini, alisema kifo, ufufuko na maisha ya uzima wa milele ni mambo makuu ambayo wafuasi wa Emau walikuwa wakijadiliana njiani baada ya mateso na kifo cha Kristo Yesu Bwana na mwalimu wao. Ni watu waliokuwa wamechanganyikiwa kutokana na kashfa ya upuuzi wa msalaba uliozika matumaini yao yote. Wanafunzi hao walijenga matumaini yao kwa Kristo Yesu ambaye amekufa na kushindwa vibaya kiasi kwamba amezikwa pamoja na matumaini yao yote. Wafuasi wa Emau baada ya kukutana na kuzungumza na kutembea na Kristo Yesu mfufuka, wakarejea wakiwa wamesheheni furaha, imani na matumaini kede kede, tayari kushuhudia imani yao kwa Kristo mfufuka aliyewafufua kutoka katika makaburi yao ya kutoamini na kujikatia tamaa. Kwa kukutana na Kristo mfufuka wakapata nafasi ya kufafanuliwa utimilifu wa maandiko matakatifu, sheria na unabii, na hatimaye kufahamu kwa kina maana ya kashfa ya msalaba. Kwa mang'amuzi ya fumbo la msalaba wakaweza kufikia ukweli wa ufufuko, kiini cha matumaini mapya. Neno la Mungu na sadaka ya misa takatifu hiyo ni faraja na chemchemi ya matumaini kwa watu wa Mungu walioguswa na msiba wa Padre Raymond Saba. Waendelee kuwa na imani na matumaini katika ufufuko, maisha na uzima wa milele. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Padre Raymond Saba katika maisha na utume wake alikabiliana na changamoto za kiafya, akapata nafasi ya kuzama na kulitafakari fumbo la msalaba katika maisha yake. Tafakari hii ikawa ni chemchemi ya faraja, amani na utulivu wa ndani katika mapambano dhidi ya changamoto za kiafya. Katika kipindi hiki akajikita zaidi katika kuandika na kutoa tafakari za maisha ya kiroho. Waamini katika safari ya maisha yao hapa duniani wajenge utamaduni wa kujiandaa kupokea fumbo la kifo chema katika maisha yao. Waamini waendelee kumkumbuka na kumwombea Padre Raymond Saba. Wajitahidi kuubeba msiba huu kwa imani, matumaini na mapendo thabiti. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba marehemu Padre Raymond Saba alizaliwa tarehe 19 Mei 1974 huko Kigoma. Akapata masomo na majiundo yake ya kikasisi kutoka nyumba ya malezi ya watakatifu Petro na Paulo Iterambogo kwa mwaka wa malezi. Baadaye aliendelea na masomo ya falsafa kutoka seminari kuu ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kibosho, na masomo ya taalimungu alipelekwa seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, na baadaye akapewa daraja takatifu ya ushemasi hapo tarehe 25 Januari mwaka 2003, sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo mtume na mwalimu wa mataifa. Ilikuwa ni tarehe 13 Julai 2003 alipopewa daraja ya upadre na Askofu Paul Ruzoka wa Jimbo Katoliki la Kigoma, wakati huo kwenye parokia ya Bikira Maria Mshindani, Jimbo Katoliki la Kigoma. Kama padre aliteuliwa kuwa katibu mutasi wa askofu kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2004 na baadaye akatumwa Jimbo Katoliki la Kahama kuwa gambera msaidizi wa seminari ndogo ya Malkia wa Mitume Ushirombo, Jimbo Katoliki la Kahama. Katika kipindi cha kati ya mwezi Januari hadi Juni 2006 aliteuliwa kuwa ni baba wa maisha ya kiroho seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo, Jimbo Katoliki la Kigoma. Kati ya mwezi Julai 2006 hadi Julai 2011 alitumwa na jimbo kwenda nchini Italia kujiendeleza zaidi kwa masomo kwenye chuo kikuu cha kipapa cha Salesianum, na huku akajipatia shahada ya uzamili katika nyaraka za Kikristo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kati ya mwezi Julai 2011 aliteuliwa na Askofu Protase Rugambwa wa Jimbo Katoliki la Kigoma kuwa gambera msaidizi wa seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo. Wakati huo huo Akateuliwa pia kuwa ni wakili paroko parokia Mtakatifu Clara hadi mwezi Julai 2012. Baadaye kuanzia mwezi Julai 2012 hadi Julai 2013 aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na katibu mtendaji idara ya uchungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kati ya mwezi Julai 2013 hadi Juni 2018 aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tarehe 16 Aprili 2019 Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma akamteua kuwa paroko wa parokia teule ya Mtakatifu Petro Murobona hadi tarehe 5 Mei 2021. Tarehe 3 Agosti 2021 kaaga dunia katika hali ya amani na utulivu huko Rabininsia Memorial Hospital iliyoko jijini Dar es Salaam na kuzikwa kwenye makaburi ya Kabanga, Jimbo Katoliki la Kigoma. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea yale yaliyojiri katika kumsindikiza Padre Raymond Saba kwenye makao ya uzima wa milele ni mtoto wa mkulima marehemu mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.
Nimkaribishe wakati wowote,